Kazi kubwa alifanya mwenye karama. Mwanzo tujue amezaliwa wapi, amezaliwa lini. Amezaliwa Mbwajumwali kisiwani huko sehemu za Lamu katika mwaka wa Kizungu 1936 na kafa mwaka 22. Lakini umesema 22 watu hawaelewi kwa sababu kizungu mpaka useme 2020 watu ndio wataelewa. Na pia mwaka wa Kiarabu 1355 na kafa 1441. Kiarabu amekufa na miaka 86, Kizungu ana miaka 84. Mbona ni tofauti? Soma katika Suratul Kahf. Walabithu fi kafihim 300 sinina wazdadu 9. Basi ndio hesabu yake ndio hiyo. Ile zdadu 9 ndio Kiarabu, ile 300 ndio Kizungu. Tumefahamu. Na ni tofauti ya mwezi. Katika kila mwaka kuna siku 10 huwa zikizidi katika mwezi wa Kiarabu. Hii ni hesabu ya tarehe hizi. Ndio ukaona Qur'ani, basi Qur'ani kwa ningesema tu walabithu fi kafi 309 wazdadu imezidishwa kwa sababu ni Kiarabu na Kizungu. Sharif Karama, hilo jina la kuitwa mwenye karama ama Sharif Karama. Kwa nini akaitwa Sharif Karama ama mwenye karama? Na nini maana karama? Karama ni utukufu, karama ni daraja. Watu wengi wana karama mpaka zile karama, na zile karama pia ni karama, lakini karama ni utukufu. Wa min adhamil karama dawamul istiqama. Na ndio alikuwa nazo mwenye karama, alikuwa nazo karama hisa wa maana, yani majazi na hakika, kimajazi na kihakika. Hakika ni ile min adhamil karama dawamul istiqama, ndio hakika, ndio kilugha. Na kimajazi ni zile karama ambazo kwamba tunaziona ni karama, na hii ndio mawalii wa na karama. Qur'ani yenyewe imekubali kwa mawalii wana karama, ikathubutisha Ashabil Kahfi wana karama, ikathubutisha ule Asif bin Barkhia ana karama, ikathubutisha Maryam bint Imran ana karama. Kwa hivyo karama imethubutu katika Qur'ani, zimethubutu katika hadithi. Ukiangalia Riyadhus Salihina utaona kuna mlango maalumu waitwa babu karamatil awliya. Wa man nafaha fambidhan kalama wa athbitan li awliya karama wa man nafaha fambidhan kalama. Thubutisha mawali wana karama, na mwenye kukanusha basi mtupie mwenyewe. Fambidhan kalama, ile maneno yake mtupie mwenyewe, wala si muhimu wala si huja wala si kwa kweli mpaka wewe ukubali zile karama. Shauri zako mkubali, ufanye nini? Tukubalishe kwa nguvu? Watu Uislamu wenyewe kukubali itakuwa karama. Kwa hiyo ukitaka kukubali, kubali, kama hutaki usikubali. Faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur, atakaye akubali amina, sitaka kanushe. Maana ndio masikitiko makubwa wakati huu watu hawataki karama. Tena ajabu zaidi si mawahabi tu, hata watu wa tarika pia hataki karama. Ukieleza karama, mmezidi, hatupunguze basi. Ziko karama tupunguze, tumezidi, zilozidi karama sisi. Kwa hivyo zipunguze zile karama. Lakini karama tumesikia hizo Said Abdul Qadir Jilani ambaye ndo mkubwa wa karama, ni hakuna mwenye karama nyingi kama Said Abdul Qadir Jilani. Na karama ziko mpaka leo. Kama huzioni sasa tutakwambia nini? Katunkiru ayunu lawa shamsi min ramadi wa yunkiru alfamu ta'ama almai. Kuna wengine ilijua hawalioni kamu, hasa utafanya nini? Kuna wengine tamu wana ni utungu, hao utungu wataona nini? Kwa hivyo karama ziko, na sababu kuitwa mwenye karama kama namna ilivyoelezwa katika tarehe yake, kwa kuwa huko nyumbani Mbwajumwali nyumba yao iliingia moto, na ndugu yake mdogo alikuwa huko ndani ya nyumba, na moto umeanza kuingia katika ile nyumba. Sasa kani mushkil mkubwa, watu wana moto na watu ogopa moto, watu ogopa moto wa duniani, lakini akhira hawaogopi watu, ambao kwamba ni mkubwa shinda 70 wa duniani, lakini watu ogopa hapa. Na dalili ogopa moto, kibiriti tu, ile nyuta kibiriti huwezi kuweka kidole chako, aje moto wa akhira huko. Watu wakaogopa kuingia katika ile nyumba kwa sababu ya moto. Sharif Karama akiangalia mdogo wake yuko ndani, afanye nini? Sharif Karama aliamua na yeye aingie ndani ya ile nyumba, na nyumba yachomeka ili kumwokoa ndugu yake. Alipoingia ndani ya nyumba, ule moto ndo ukazidi, ule moto kuzidi ndo wao wakatoka salama. Kwa hiyo wakatoka wala hakuchomeka. Na hii ndio kukumbuka Nabii Ibrahim, Kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Moto ulikuwa salama kwa Nabii Ibrahim, na ndio tumkumbuka shekhe lake mwenye mwadhamu huyo ambaye Lamu uliingia moto mkubwa sana. Mwenye mwadhamu basi alishiria kwa kidole chake akasema kuna ya naru kuni bardan wa salama, moto ukazimika. Wa kullu majazan yakuna mu'jizatan linabiin jazan yakuna karamatan liwali. Kila miujiza ya mtume yawezekana kuwa karama za wali. Sasa kama utakupinga, kama utakutoa audio toa tu, hata sijali mimi. Maana siku hizi ni radhi tu, kifungua YouTube radhi tu, maradhi mingi yamekuwa jamaa. Kwa hivyo toa tu, lakini sisi tutakwenda mbele, turudi nyuma, tumswalie mtume. Sharif Karama kama alivyoambiwa ni mtu ambaye amekusanya mazuri yote ile manne ya mtume ana yeye katika elimu. Mtume asema kuna aliman, kuwa mwanachuoni, yeye alikuwa mwanachuoni, au mutaalima, au mwanafunzi, yeye pia alikuwa mwanafunzi. Sharif Karama alikuwa mwanafunzi mpaka akhir umri wake usoma, mpaka amejukuu, mpaka ametukuu, bado wasoma. Je, sisi vijana siku hizi twasoma? Na ushapata shahada rangi Afrika, utaki tena kusoma? Ishakuwa shahada marangi mingi, basi utaki tena kusoma. Lakini yeye ashika kitabu wasoma, aliman, tena mutaaliman, kisha nyingine muhiban, apenda watu wa kheri, apenda ilmu, apenda majalisul kheri, au mustami'an, au mwenye kusikiza darasa. Alikuwa kiweko darasa Anisa Ramadhani, akisikiza darasa, yeye ni mwanachuoni lakini asikiza darasa. Wewe ni mjinga husikizi darasa, uko vipi wewe? Wewe hujui chochote, husikizi darasa. Yeye mwanachuoni husikiza darasa. Na mashekhe wake ni wengi, lakini katika mashekhe wakubwa waliomsomesha ni Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad. Katika mashekhe wakubwa ni Al-Habib Said bin Abdullah Al-Bid. Katika mashekhe wakubwa ni shekhe lake, ami yake, mamkwe wake Said Muazzam Arudaini. Katika mashekhe wake wakubwa ambao ndio shekhe wa Fathi ni Sheikh Muhammad bin Said Bureki. Al-Bureki, Sheikh Bureki ndio shekhe wake na ndio shekhe wa Fathi yake. Katika mashekhe ambao wakisoma kwao ni muasiri wake ni Al-Alama Sheikh Muhammad Al-Hadi. Hawa walikuwa wakisomeshana, huyu msomesha huyu na huyu msomesha huyu, wakishika vitabu katika Masjid Azhar wa Kibokoni, wakisomeshana elimu na utu uzima wao. Lakini angalia namna gani picha zao wakiketi wakisoma namna gani kwa heshima ya adabu na tawadhu. Sharif Karama ilikuwa ni mtu ambaye ni tabibu ambaye alikuwa hodari sana, alikubalika utabibu. Almarhum babu yetu Said Abdurrahman Khitami aliletwa mgonjwa akashindwa kumfanya dawa, basi alimuita Sharif Karama akamwambia njoo tusaidiane kumtibu huyu. Sharif Karama akamtibu akapoa ule mgonjwa. Watu kama hawa hawatumii utabibu tu, hutumia na karama pia. Katika ule utabibu hutumia karama. Kama alivyoambia Sheikh Saidi, kuna mgonjwa mmoja akachukua sima akampaka akapoa kwa sima, watu akampaka biriani hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum.
Vizuri kusikiza ndo aketi bana Saidi. Eh?